Kwa ajili ya vile Mungu alikuwa amenielekeza nikaombe. Na so hii ndio ile neno Mungu alinituma nayo. Hiyo ndio ile neno Mungu alinituma nayo. Ya steps to take when you feel that you are attacked. Wakati umeatakiwa, because Mungu amekuwa akiniambia watu wengi wamekosa kujielewa, na watu wengi wamekosea kufikia malengo yao, na watu wengi wamerudi nyuma sababu hawajaelewa nyakati na hawajaelewa wakati Mungu anataka kuwainua level nyingine. Hawajaelewa wakati anga zao zimetembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we together? Nataka kila mmoja aniangalie. Zile steps unafaa kuchukua wakati una feel spirit yako imeatakiwa. That is the word. Mimi sikuambiwa nikuja waambie mbarikiwe nini. Hizo mmebarikiwa na si za saa hii. But Mungu ako na haja sana na roho zenu. Roho zenu sana. Na ndio unaona, ndio Mungu, thank you. Ndio uliona Mungu alikuwa ananiongelesha about watu wengi ambao wamerudi nyuma. Watu wengi ambao hawakuelewa wakati adui anakuja kama maji mengi katika maisha yao vile wanafaa kufanya. So akaniambia enda ufunze wana wangu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa yule atasikia na achukua hatua, ataenda sasa level nyingine, atakuwa anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa anarudi nyuma tu. Akifika mahali anarudi nyuma. Mambo inakuja anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So let us open our Bibles katika Psalms chapter 50. Mama John, uko sawa? Fungue kwa haraka haraka. Chapter 50 verse 15.
Nasema hivi, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Rudia tena.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Nani huyo anasema hiyo hivyo? Hiyo sauti inatoka kwa nani? Inatoka kwa Mungu kupitia kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. So hapa kwa maandiko ilikuwa ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa asubuhi ya leo hii ndio Mungu neno ambayo alinituma nayo. So wakati some of us tunaendelea kumtumikia Bwana, tunaendelea zile vipawa za Mungu ziko ndani yetu, Mungu akiendelea kuzilea, saa zingine tunafika mahali tunapatwa na mambo. Haleluya. Tunapatwa na nini? Na mambo, sababu tuko hapa chini ya jua. Hatuko mbinguni, tuko wapi? Hapa chini ya jua. Na so wakati tunapatwa na mambo, tunasahau vile Mungu amesema tufanye. Tunasahau kumuita. Hiyo hali imekuja imenipata. Lakini ninasahau Mungu ameniambia nini katika neno lake. Call me, Lucia. Call me wakati huu uko kwa shida. Call me wakati huu ujielewi. Call me wakati huu umechanganyikiwa. Hallelujah. Because those time comes. Inakujanga. Si hizo siku zinakujanga katika maisha ya wateule. Unakaa ujielewi. Unakaa hii hali ulikuwa una expect ikuwe hivi, haijaikuwa hivyo. Na kama hujaelewa hii neno la Mungu linasema, then unaanza kurudi nyuma. Badala ya kuanza kuita Mungu. Sababu amesema, call me in the day of your trouble, I will deliver you and you shall glorify me. But wakati trouble inakuja, Maandiko. Unaanza mambo zingine. Ama unaweza lala. Ama uanze sasa kucomplain. Unaanza kucomplain. Sasa hii shida imenishika. Sasa na nilikuwa fasting. Sasa na nilitoa fungu la 10. Sasa what you are supposed to do when trouble comes, first priority, prayer. First priority nini? Prayer. Si kuanza kujilaumu, kulaumu Mungu, kulaumu sijui nini, mbona hii imekuwa. First priority yako wakati trouble inakuja inafaa kuwa maombi. Na ndio sababu kama David alikuwa anashinda hata wakati wa vita mingi zikikuja, because he first required from God. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa Jehoshafati wakati maadui walikuja wengi, alifanya nini? Inquire from God. Na hapo kama kanisa ndio tumeanguka. Hapo kanisa ndio tumeanguka, mimi na wewe. Saa hiyo sababu hali hii imekuja kwako. That is the voice of God. That is the voice of God for the church. Sababu hii hali imekuja kwako, hauombi, hauendi fellowship, hauendi intercessory, hauendi ministers prayer, hauendi nini ingine katikati? Hata wengine kwa ibada wanaacha kukuja sababu kuna hali wanapitia. Na the moment hali inakuja na uende kwa maombi, God strengthens you. God anakustrengthen. Hauwezi kuwa weak. Hata kama mambo iko aje, hata kama mambo na una persist in prayer, finally unatokanga ukiwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu God is our helper. He is there to help us. He is there to strengthen us. Bwana Yesu apewe sifa. So hiyo ni namba moja ya turn to God in prayer. Turn to God in prayer. Achilia moyo wako kwa Bwana. Mwaga moyo wako, kuja hapa kanisani. Mimina, mwambie kile unataka kumwambia. Yaani hata kama God anakuanga ready kukusikiza. Yaani mwambie tu. Unajua kuna vitu huwezi kuja uniambie wewe mama, wewe mbona mama, lakini Mungu utamwambia kila kitu. Anakusikiza. Umekuja kwa madhabahu yake. Umwage moyo wako, mwambie God, nimekuja hapa na hii hali, na hii shida. Nimekukimbilia kwa madhabahu. So, jambo moja ambao unafaa kufanya, trouble ikikuja, kimbia kwa maombi. Na sio ukimbie kwa maombezi. Wengine wanaharibiwa na hiyo. Wanakimbia kwa maombezi. Wanaanza kuambiwa, unajua pale hivi kuna mnabii fulani. Ako saidi gani? Ako kwa jua kali. Ako huko Tasia. Ako huko Dono. Katikati ya wiki unaona mtu amesahau. Call me in time of trouble and I will deliver you. Hallelujah. Mungu anakupenda. Wewe ni mtoto wa Mungu. Ako ready kukusikiza. Ako ready kusikia kile unamwambia. Mbona ukimbie kimbie? Mbona ulalamike? Mbona uanze kuuliza kwa wapi Mungu? Hallelujah. Kimbia kwa Mungu. Hata kama yeye utamuuliza, yaani umuulize ukiwa, because anakupenda, atakusikiza. Unajua kuna hizi zenye huwezi ambia usoro. Doctor. Hallelujah. Lakini Mungu ukimwambia, hata mwambie nini, atakusikiza juu anajua wewe ni mwana wake. Na amekuambia call me. Hata Jeremiah si inasema hivi 33:3, call me and I will answer and I will show you great even things you didn't know. So shida yetu kama kanisa, wakati wa trouble ukikuja, badala tukimbia kwa maombi. Hebu inua mkono, unakimbianga wapi?
For you. Josephat angeweza hao maadui? Angewaweza? Angewaweza. But only God. God anakuanga na formula yake ya kupigana. Si kama sisi. Najua naweza sema moderator amenifanyia hivi na mimi kuanzia leo nitamwonyesha. Haleluya. Nianze formula yangu. Lakini hata ikose kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini God, ukikimbia kwa God, hata wakati maadui wako wengi wanakuinukia, God will fight for you. Alitumia tactics zake akapigania Josephat. Akatumia tactics zake akapigania Meshach, Shadrach, Abednego. Akatumia hata kwa Daniel. Hallelujah. God akiwa peke yake ndiye anaweza kukupigania. Hallelujah. Point 2, stay calm. Ambia mwenzako stay calm. Stay calm. Hallelujah. Yaani tulia hapo kwa Mungu. Tulia hapo kwa nani? Kwa Mungu. Na ungojee Mungu. So wakati mwingine, wakati unasikia you are attacked. Sasa hata hiyo calmness haikuangi. Auamini Mungu tena. Unaanza kuwa na shaka na Mungu. Haleluya. Lakini wakati uko sawa ulikuwa unasema Mungu ndio tegemeo yangu, msaada wangu wa karibu. Ninainua macho yangu juu mlimani, mahali msaada wangu. Kwani vile unamaanisha wakati wa trouble ukifika ndio una act? That means you don't trust God. You don't trust in God. Hautatudanganya, tutajua tu. Zilikuwa stories za jaba. Hallelujah. Zilikuwa stories za jaba. Ati I trust God with all my heart, with all my soul, and with all my Wacha tusaidie trouble sasa. Tutakutafuta hatukuoni. Hatukupati fellowship. Hatukupati intercessory. Hatukupati kwa madhabahu. Hatukupati. That means you don't trust in God. Lakini mtu ambaye ana trust in God, hata mambo ikikuja aje, yaani anatulia tu. Hata huwezi elewa. Kama hajakuambia, huwezi elewa. Hata kama ni mambo ya Mungu anafanya vizuri sana, kwanza anaongezea. Utaelewa kama kuna kitu anapitia. Why? Because ametulia akielewa ako na Mungu anayotegemea. Na Mungu ambaye hawezi muaibisha. Yaani ako calm. Anapupa. Unajua? Hallelujah. Unajua. Kambua na mama Manu akikutana unajua sijui nini, hata sitaenda. Hiyo mtu hayuko calm. Na trust in God. By the way, trusting in God in difficult times inaonyeshana umbali unaenda. Inaonyeshana umbali unaenda. Lakini yule mtu sio kama wakati wa trouble utamuona. Sijui nini, sijui nini, sijui nini. Story mingi na zile duties alikuwa anafanya afanye. Sababu ati akona hii jambo, That is your word and my word for the church.
Amen.
Because God ameangalia, anataka kuinua watu. Anataka kuinua kanisa. Anataka kuinua manabii. Anataka kuinua mitume. Anataka kuinua wachungaji. Lakini hawako. Hawako. Wako wakati kuko kuzuri. Lakini wakati trouble inakuja, wakati anga zao zimefahamiwa, hawako. Am I talking to somebody?
Yes.
Hawako, hawapatikani. Huh? Hawaimbi praise tena. Hawaenda assist tena. Hawaendi fellowship tena. Hawaoshi kanisa tena. Huh? Katika ile ofisi uko nayo haufanyi tena na unaanza kulalamika. Naye shetani analeta kakitu. Sasa Wanjona nasikia moderator akanisema ijaja, nilijua ndio sababu sitaki hiyo kanisa. Kikuu na njia. But utainuliwa lini na Mungu? Utumishi ulio ndani yako utafanya kazi lini? Utakaa hali moja na God hataki. Wakati challenges zinakuja, it is test of our faith. Imani yetu ndio inafanya nini? Inajaribiwa. Inajaribiwa. Mungu aone hao watu kuwa kweli wananitrust. Anaweza pitia hata kwa mzee, anaweza pitia kwa mtoto, anaweza kupitia kwa mshirika, anaweza kupitia hata kwangu. Yaani kanjia kote hivi. Lakini sababu wewe hauelewi vile Mungu anafanya kazi, unaanza mambo yako. Na so God anaangalia anasema huyu hayuko ready. Hajakomaa, hayuko sawa. Hajakuwa nini? Sawa. Na baada uende level nyingine, unarudi. Unarudi. Na juzi ulikuwa unasema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana. Ukifika hapo unasema nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So, ninaposema stay calm, wakati una stay calm, ukimeditate then vile maandiko inasema, ukimeditate vile Mungu anakupenda, God anaachilianga peace katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Anaachilianga nini? Peace. Hata unapata vile nilikuwa nasema last Sunday, anaachilia grace. Hata watu wengi hawawezi elewa kama unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Hawawezi elewa. Na so God anahitaji watumishi hapa. Anahitaji watu anainua kwenda level ile nyingine. Lakini shida si Mungu, shida ni sisi. Shida ni mimi na wewe. Amen. Shida ni mimi na wewe. Hallelujah. So unafaa kuwa unaomba kila wakati. Naambia God, nipe spirit ya kutulia. Nipe spirit ya kufanya nini? Ya kutulia na kukusikiza. Nahitaji your direction. Hii imekuja, yes. What are you saying about this? Hii challenge imekuja, yes. Nimesikia hivi, yes. Lakini what are you saying? Najua unamwambia hivyo ukiwa katika madhabahu, ukiwa katika maombi. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Yes. So, ni ombi yako kila wakati unaambia God, give me calmness. Na kuendelea kukutrust katika kila jambo. Hata kama hii hali inanichoma. Amen.
Amen.
Ya tatu, resist the enemy and he will flee. Resist the enemy and he will flee. James chapter 4 verse 7. Harakisha, harakisha. James chapter 4 verse 7. Naomba Roho wa Bwana zaidi akufunze. Amen. Because hata nikikufunza na Roho wa Bwana ndani yako akufunzi, it's like storytelling. Amen. Na ninataka kama kanisa tusaidike, tusonge mbele, tujue wakati tunafahamiwa what are we supposed to do. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua gani tunafaa kuchukua? Aya, tusome.
Chapter 4 verse 7. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Rudia tena. Basi.
Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia.
Amen. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atafanya nini? Umesikia ukiambiwa shetani atawakimbiza? Shetani atafanya nini? Sasa siku hizi tunakimbizwa na shetani. Badala Napenda kusema. Anaulizanga mtu, wewe wesema nini uneki? Wesema nini uneki? Kwa nini unajikimbiza? Yaani unajikimbiza wewe nini? Mwenyewe. Hallelujah. So obey. Anza hapo juu.
Basi tii Mungu, mpigeni shetani, naye atawakimbia.
Yes, mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Jambo moja, shetani ana authority juu ya Christian. Unajua hivyo? Devil has no authority kwa maisha yako. Ana authority. Ana hivi. Kwa yule believer ana believe Jesus Christ is Lord, ana authority ya kukupeleka vile anataka. Ana. Hallelujah. Lakini anapatanga authority wakati anajua haumuelewi. Yaani uelewi Mungu wako. Amen. Hauelewi vile Mungu anasema. Hauelewi vile scripture inasema. Ukiambiwa resist the devil and he will flee. Utamresist na nini? Na the word. Amen. Anakimbiana shetani, kile anaogopa sana ni nini? Maandiko. Lakini akuja ajue ujui maandiko. Na huko umepatwa na jambo na unasema kama hiyo wimbo naichukia sana. Naimbwa aje? We, nani huyo anahubiri na mimi? Ni Irene uko kwa spirit. Hallelujah. Mungu wangu, wewe wajua sababu. Na kitambo nilikuwa naipenda. Kwa nini niyapitie haya? Na kwanza na huzuni mwingi sana. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Sasa adui anapata comfort zone. Haleluya. Juu sasa hujaelewa, you have devil ana nafasi juu ya maisha yako. Haleluya. Ana authority yoyote. Lakini kuna haujui kumresist because haujamresist. Haleluya. Na scriptures umwambie devil, hii situation, listen. The word of the Lord says, the word of my Father says, he who is in me is greater than who is in the world. Yeah? Anaanza kusema, aya, kwani anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta ingine, unamwambia don't you know that I am more than conqueror. Ehe. Ana take step ingine wapi? Nyuma. Unamfuatilisha neno ingine, si ulete. I am a chosen generation, a royal priesthood, and I know who I am. Ehe. Ana take step ingine nyuma. Unamwambia neno ingine, ilete wewe unalala. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaleta nini ingine? Hiyo wimbo ni refu. Mkono juu. Kuna scriptures adui anasikianga anatoroka. Haleluya. Yes, anaona aja, kumbe huyu anajielewa. Umemresist kupitia scriptures. Na ndio sababu last time niliwaambia Jesus alimresist through scriptures na akashindwa. Haleluya. So saa zingine utaanza kuambia shetani, unajua unafaa kutoka, sina uhusiano na wewe, na unajua last time nilikula Holy Communion, na unajua mimi naendanga JIVC, na unajua nini? Hata mimi ni praise and worshiper. Na mimi naenda sasa. Na ina ile sasa. Atakuja. See, by the way tulionyeshwa hapa na youth. It is written. Hiyo ndio shetani anaogopanga. Resist the devil and he will flee. Lakini wakati ana wa challenge, hard time ama trouble inakuja ama unatakiwa, unasema by the way, Leo sisikii kuomba. Enyewe wacha leo nisiombe. Ehe, hiyo siku unaacha kuomba. Unasikia leo usiende fellowship, unakubaliana. Aha. Sijisikii vizuri tu hivi, wacha nisiende. Ni saa za praise and worshipers. Ni saa 10 zimefika na unasikia tu unatuma apology. Hello team. Praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. I apologize. I would be around. Wengine tunajua wako wengi around, lakini wengine tunajua wanakuanga nini? Around. Adui anajua sawa. Tutaona mahali utatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anajua hapo nimepata loophole. Alikuwa anashika mic anasikia ako mbele. Watu wanajazwa na nguvu. Sasa nimempata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So adui ana nini? Ana authority katika maisha yako. Ni wewe anakuelewa, anajua ujielewi. Ndio sasa anaingia ni kama afanye nini? Ni kama ingii. So unaweza resist the devil na scriptures peke yake. Na si scriptures za mtu muoga. Najua kuna scriptures za mtu muoga. Yaani ana imani. Na anaanza kusema imeandikwa wakati adui anakuja kwangu na inasemanga kwa njia 7 ama ni 9 ataanguka. Hiyo scripture. Na hata haina imani. Wewe aliyechanganyikiwa. Hiyo scripture kwanza imechanganyikiwa yenyewe. Juu ujielewi. Shetani atakuja kwa njia 8 na atoke kwa njia 2. Na tena akuje kwako, atukuje kwa nyumba yako. Then you don't know the word and you don't have the faith ile inafanyanga kazi kupitia neno la Bwana. Si neno la Mungu ni uhai, ina nguvu, ni kama upanga, lakini inahitaji imani yako na kujielewa kuzuri. Una resist na power. Hallelujah. Una resist with courage. Devil, listen, I command you. Lakini akijua uelewi, wewe ni mkubwa kuliko yeye. Anajua huyo haelewi kana kwamba anaweza kunicommand. Ni kama wengine hawajui kama unafaa kucommand angel. Unajua angel unafaa kucommand. Una command angel. Sababu amepewa assignment kwa ajili yako. So asubuhi unapoamka, you have to command the angel akuguide. Kama wewe ni mtakatifu na unawalk katika njia za Bwana. I command the angel of God. See, I ask the angel of God. Ama so nilikuwa hapo kwa kuresist nini? The devil. And he will flee. Utaachwa. Na sasa ukishinda hiyo unaenda level nyingine. Shetani anatoka nini? Pole pole, ni kama atoki. So wakati unaona ni kama umeatakiwa, anga yako haiko sawa, wacha kukaa tu vile unasikia mwili unataka kukaa. Wacha kukaa tu, ukisikia hutaki kuomba unakaa tu. Ukisikia hutaki kwenda fellowship unakaa. No. Since the time of John, the kingdom of God and the violence shall take it by force. Sasa wewe badala ya usema I will. Ni kama saa hii wale wanaamkanga waende kazi, si ndio? Unaamkanga kusikia vizuri. Tena unaamka 5:30. Ai, kwanza ukitoka, unajua wakati unalala spirit inaachananga na mwili. Mwili unaachwa kwa kitanda na spirit inaenda kutembea. Si ni kweli? Ndio sababu unaota. Unaota ulikuwa Umekutana na mtu fulani, spirit haikuangi kwa mwili yako, inakuanga imeenda. So wakati inarudi, unaamuka, unaanza kukumbuka jana ilikuwa lini. Unakumbuka sasa kesho ni Monday. Sasa unaanza kukumbuka saa hiyo ni nini? Ni Monday. Bwana Yesu asifiwe. So ukikumbuka ni Monday, unaanza kusikia nini? Si sasa nitaamuka. Na ujue wale ambao sio strong, kuna wengine wanapotezanga kazi juu ya usingizi. Wamependa usingizi sana mpaka wana haya. Sasa ukisikia hivyo, Mama Njoni, kwanza wewe ni mwingine, unaamkanga saa ngapi? 4. Good, mpigieni makofi. Okay. Unaamkanga ukisikia vizuri kuamka, kutaka kuamka. Si ni kung'ang'ana? Yes. Na ufalme wa Mungu unanyakuliangwa na nguvu. Wakati unasikia anga yako kama haitaki kufanya mapenzi ya Mungu, wake up. Wake up. Hata kama unasikia usiombe, omba. Haya nijilazimishe. Hii kitu kilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali adui akuchezee, ati akurudishe aliona hapa ndio compound. Compound ya kuchezea, itakuwa nachezea kwa Mama Mbeki. Mimi wacha, Anaenda kidogo anakurukia. Ye. Anambia wewe unajua. Yaani anakuchezea ni kama akuchezea na unakaa hali moja. Ujielewi, wewe ni Mkristo umeokoka, uko na miaka but you are, hata ukiambiwa tuombe tukiwa kwa mkutano. Kwanza yule nitainua aombe kwa rorasho ya praise. Mtaamini. Tena saa hiyo kukiwa watu. We. Sasa unanirudishia Mike nikikupea. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ujue hata kuomba. Tulicheka sana youth conference. Watoto waliambiwa sijui ni nani wa Nairobi na Waitosia ndio walifanya nini? Walitoshana. So tukasema Jedidaki alisema watoto waombe, nini nilisema basi tuinue mtoto mmoja wa Nairobi na mwingine wa Etosia washindane nini? Kuomba. Jedida ndio huyo Hadasa. Nikasema ye, Hadasa atatoshana na mtu. Kumbe Jedida anajua kile anasema. Hadasa akakuja akasimama kwa mtu wa Nairobi. Waitosia ni mkubwa, akasimama. Tukasema tuanzie na Waitosia. Haleluya. Akaomba. Mpaka akasema and protect the food. Bwana Yesu asifiwe. And protect the food. Na sasa akakuja sasa wakati wake aliomba mpaka tukasema yeah. Bwana Yesu apewe sifa. Hadasa akashinda, akafanya Nairobi waende na kikombe. Bwana Yesu asifiwe. So nasema aje? Tunahitaji kumachua na tumachuangi mambo ikiwa sawa. Nguza mwenzako mwambie hakuna wakati utamachua mambo ikiwa sawa. Yes, hakuna. Na utawaiona. Ehe. Niulize nitakwambia. Mimi ni mmoja. Haleluya. Hakuna wakati utacho kitafanya kazi wakati ututu vitu tukikuja unatupuuza. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa nyumbani, mama akaniambia, unajua 1 2 3. Nikamwambia mama, sikiza, wakati utakaa hivyo na umeokoka na njia zako ziko sawa na Mungu na hujasengenywa, hautawahi grow. Bora ujue njia zako na nini na Mungu ziko sawa, hautawahi grow. Haleluya. Akaniambia, ni kweli ng'aki hilo. Na mwiae. Sasa hiyo wakati sasa nafaa kufanya aje? Na mwambie unafaa kushukuru Mungu na uendelea kuomba. Haki ya sandi yundi kaambila education. Bwana Yesu asifiwe. So ndio to grow, lazima kinini kitapitia hapa, kipitia hapa, kipitia hapa.
Seek counsel. Seek what? From the right person. Kuna anga zingine zinaweza kukulemea wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ni mwana ama hujakomaa vizuri. Haleluya. Angalia yule mtu unaona amekomaa kiroho na anaweza kukusaidia, hata ukimwambia siri yako ni ngumu kuisema. Haleluya. Kuja uone moderator. Kama unioni niko mbali, kuja unione. Usiambie mtu unajua atakushusha. Najua kuna wengine watakumaliza. Ukiwaambia najua nasikia sijielewi, sitaki kuomba. Hata mimi nasikia sitaki kuomba. Mimi ni kama na unajua na unajua. Sasa akumalize kabisa. Haleluya. Afanye nini? Kukumaliza. Praise the name of the Lord. Lakini ukipatana na mtu hiyo katika hiyo hali yako na unamwamini huyu nikishare na yeye nitapata solution. Kuja uniambie, mom, I feel sitaki kuomba. I feel. Nikusaidie kwa maombi na nikupee counseling venye utasaidika. Although hizo siku sijakuwa, kwa wale wamenitafuta, I'm sorry. Kwa hizo siku na kujanga sijakuwa sababu ya 1 2, but I'll be back. Kesho is Tuesday na nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So ukisikia kuna ukauzito kamekufikia nako ni kama kanataka kukulemea, kuja unione. Kuja uone mtu kama moderator, ona Pastor Justus. Hallelujah. Share na yeye, aombe na wewe. Juu kuna wengine inaweza kukujia iko na kauzito sana. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? So atakusaidia. Atakusaidia kwa maombi. Atakusaidia. Kuna watu hapa wanajua ku keep secret. Hallelujah. Sitawataja juu nikiwataja si vizuri. Amen. Aya. Na sie tunatafuta bila mwongozo wa Bwana. Unaomba Mungu kwanza. Unaomba Mungu, Mungu, nasikia hivi, can I? Naweza kwenda, naweza kushare this with this. Acha Roho akuongeleshe, wacha Roho akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Aya ya mwisho ndio tumalize. Nimeleta hiyo sababu ilikuwa word of God kwa ajili ya kanisa. I was praying for the church. I was praying for the church. Wakati una feel, tusomee Psalm 68 verse 1. Ya mwisho, Psalms 68, na tujitayarishe leo tuko na Holy Communion. Tulikuwa tumetangaza last Sunday. Psalms chapter 68 verse 1.
Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika, nao wamchukiao huukimbia uso wake.
Amen. Tena
Mungu huondoka, adui zake wakatawanyika.
kuondoka.
Huondoka.
Okay. Alafu
Adui zake wakatawanyika.
let God arise and his enemy be scattered. Si ndio? So point ya tano ni wakati unasikia hautaki kuomba, uko chini, anza ku praise and worship. That is the last one. Praise and worship. Wakati unainua Mungu, wakati unainua maabudu, wakati unainua sifa, maadui utawanyika. Ushawahi kuwa na wakati wa mood of worship, mood of praise peke yako? Ukiwa umepitia katika hiyo hali nzito, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umepitia hiyo hali hujielewi, anza kuworship. Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh.
Inaitangwa aje? Best in battle. Akapi sana. Hii ya best in battle. Praise and worship. Nikiomba, nikiongea hivyo mnafaa kuwa mmeshikanisha. Bwana Yesu asifiwe. You are the best in battle. Jehovah is your name. Let us worship together. Jehovah is your name. Mighty warrior, best in battle, Jehovah is your name. Jehovah, Jehovah is your name. Na unamtazama ukimuona. Jehovah is your name. Mighty warrior, best in battle, Jehovah is your name. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
We worship your name, Lord.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh. You are Yahweh. King of kings and the Lord of lords. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. We worship your name. You are Yahweh. Alpha and Omega. We worship you, Lord, the King of glory. You are Yahweh.
I'll make room for two. I'll make room.
In front,
I put you in front.
In front of my melody.
You are all that matters. Yes. You are all that matters. I make room for two.
You and I, Jesus. You are all that matters. You are all that matters.
You are all. Wakati Paulo na Sila walikuwa wamewekwa katika gereza, hawakuanza kulalamika, hawaweza kuuliza kwani Mungu wetu ako wapi, na hakuna dhambi walikuwa wamefanya. Bwana Yesu asifiwe. Walianza kumwabudu. Paulo na Sila ni makwatiwe juu yako, lakini walifanya nini? Walianza kumsifu, kumtukuza, sababu walijua there is power in praise. There is power in worship. Kuna nyororo zinakatika. Bwana Yesu asifiwe.
Challenges. You lift him above everything. You lift him above every battles. You lift him above every challenges. You declare that he is alone is the one who matters in your life. And when you lift him, the enemy definitely, he will scatter.
Amen.
The enemies will scatter. The enemy of sicknesses, the enemy of challenges, the enemy of troubles will scatter because umeinua Mungu. Ameona huyo mtoto wangu au ni challenges, ananitambua. Hata kama ya challenges, I am the Lord.
Oh yes.
You are the Lord who is. You are the Lord who was, who is and is to come. Jesus, Jesus, in you I trust. My life is in your hands. Jesus, you are a miracle. Hata kama haujalipa nyumba, hata kama haujalipia watoto school fees, hata kama umeambiwa uko na ugonjwa, you are the Lord who was, who is and is to come. Jesus, Jesus, and in you I trust. My life is in your hands. Jesus, you are a miracle working God. Hata kama ulipewa result gani kwa hospitali na unamwambia you are Yahweh. You are Yahweh. You are. Wakati unamuinua Bwana, unamwabudu, focus yako God anaanza kushift, anaanza kubadilisha mawazo yako. Ulikuwa unaona ni kama umeshindwa, unaanza, God anabadilisha mawazo yako, unaanza kufocus on God. Unaanza kuona yes, there is God who does. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaanza kuworship God in truth and in spirit, na unamaanisha vile maneno inasema, yes, God ana shift thoughts zako. Ulikuwa unaona kushindwa, unaanza kuona kushinda.
Amen.
Yaani shifts, thoughts zako, focus zako zinashiftiwa na God. Na then God ana fight battles zako.
Amen.
Are we speaking?
Yes.
Hata nini yako imefocus, imeshiftiwa, unaanza kuona ukuu wa Bwana, unaanza kuona matendo ya Bwana, na umeachilia sasa, umepea God nafasi. Sasa God anaanza ku fight your battles. Hallelujah. Si tulikuwa tumeongea juu ya Jehoshaphat. Jehoshaphat aliambiwa aje? Hauhitaji kupigana katika nini? Hizi vita. Kile unafaa kufanya ni kufanya nini? Niinulie praise and worshipers. Hallelujah. Inua praise and worshipers ambao Kina Jehoshafati. Na badala wa waataki wakaanza kuwatakiana wao wenyewe. Wakapigana, wakapigana, damu ikateremka. Wakamalizana. Hapo kuna mahali umesikia walishika panga. Kuna mahali ulisikia wameshika mkuki ndio damu itoke. Wakati unainua Mungu, He knows how to fight your battles. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Nani anainuanga Mungu wakati hakuko sawa? Haleluya. Nani anainuanga? Na utainua zile nyimbo za kujihurumia. Ha? Zile za hizo. Kuna hii wimbo ninapenda, lakini siku ingine nikaifikiria sana. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka uta. Na sasa hapa kwa kunifinyanga, nifinyange nifanye jinsi upendavyo. Si watu wetu wote wanaweza kuvumilia kufinyangwa. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa. Na wakati anaanza kukufinyanga, wakati anaanza kukufinyanga, lakini ukishika hii mic ufinyangwe na unaishika vizuri hivi, nifinyange, unifinyange. Unajua ukifinyangwa na Mungu na hutaki kufinyangwa, umeomba, si umeomba? Umemwambia nifanye nini? Unifanye kile chombo unataka. Hey, kwanza roho unashuka. Hata sisi tunasikia kufinyangwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunaanza kufinyangwa, mambo inakuja. Hayae, si wewe. Si wewe ulikuwa umesema ufanye nini? Ikienda juu mic inakuja chini mpaka unapiga magoti. Yaani unaambia Mungu tu wewe nifinya. Nilikuwa naifikiria siku nyingine. Na nikasema kweli tukiimba hii wimbo tunafaa kuwa ready. Tunafaa kuwa ready kufinyangwa, because kufinyangwa na Mungu si rahisi. Ndio akufanye kile chombo anataka. Inahitaji mtu ambao anamaanisha vile anasema. Haleluya. So hebu tusimame kwa miguu zetu. Wakati tunataka Mungu atushindanie vita, we don't have to fight for ourselves. Haleluya. Jambo moja tunafaa kufanya ni nini? Jambo moja, saa hii ukutana na mtu amepitia, anga yake imekamatwa, anga yake imetembelewa. Huyo mtu unaweza kumsaidia? Utamwambia afanye nini? One? Eh? Yes. Turn to God in prayer. Kimbia kwa Mungu. Two? Eh? Stay calm and trust in God. Ushawahi ona mtu ametrust na God hata kuimpata ana pesa ako na Fuliza, atakwambia ya millionaire. Yaani na lugha yake ileweki. Unaweza ona ako na kiburi, lakini yeye trust yake na Mungu anasemanga hata kama kuna wengine badala waseme sina kitu, wanasema akaunti yangu iko temporary. Temporary what? Out of cash. Bwana Yesu asifiwe. Because ana trust huyu Mungu wake. Stay calm hapo tu. Tutaanza kuona matokeo, hata tutaelewa kama ulipitia. La tatu? Yes, resist the na tutamresist Word of God. Juu hiyo ndio anaogopa. Aha. Hiyo ingine? Amen. Seek counsel of the right person. Ya mwisho? Praise and worship. Why? Kwa nini utakuwa unaabudu na kumtukuza Bwana? Yeah? Yeah? Yeah. When you worship the Lord, God shifts your focus. God shifts your focus na anaanza kukupa ushindi katika battle. Anapigana battle zako. Bwana Yesu asifiwe. So that was the word of the church. Mungu apokee utukufu. Hallelujah. Praise and worshipers, tupeni wimbo moja, na wale wanakuja kukaribia Holy Communion wasonge. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiwa katika hiyo harakati, ningependa niwakumbushe Holy Communion. Tunaposongea huwa tunasongea kwa nini, na Holy Communion ni nini katika maisha ya wana wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So wakati tunasongea Holy Communion, Holy Communion ni sacrifice ambayo ilipeanwa na Mungu kupitia mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. It is a sacrifice ambao huwa inatukumbusha covenant ile Mungu aliweka kupitia kwa mwana wake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni covenant alipeana. It was sacrifice. And sacrifice is only begotten son kwa ajili ya kuwa na covenant na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili atupe access kusogea katika kiti cha throne by the grace. Hallelujah. So wakati tunaposongea meza ya Bwana ni kuweka ile covenant ambao maandiko inasema na tufanye, Yesu akawaambia na tufanye hii wakati wote tukutanapo kwa ajili ya ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposongea tunakumbuka mauti yake hadi atakaporudi. Are we together?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivi basi tunapoenda kusongea, enda uambie Bwana, kama kuna jambo moyoni mwangu ambayo inaweza fanya nisisongee, nisikule mwili na kunywa damu, nisafishe. Sababu maandiko inasema atakaye ukula akiwa na hatia huwa inaleta hukumu katika maisha yake. Wengine wanangojeka, wengine wanakuwa na visirani, lakini kama kuna mtu ametoka katika njia za Bwana, ajioji mwenyewe na atubu. Bwana Yesu asifiwe. Atubu, atasamehewa na atasongea meza ya Bwana. Amen. Ambayo inaleta ufufuo, ambayo inaleta ufufuo, inaleta uponyaji, inaleta amani, inaleta baraka. Ukiwa unaamini nguvu za msalaba, nguvu za damu ya Yesu. Kwa sababu Isaiah 53 verse 5 inasema, by the stripes of Jesus we were healed. If you believe by the stripes of Jesus Christ we were healed. Na usongee hii meza ya Bwana kwa imani, huo uponyaji, huo ugonjwa unatoweka. Hiyo hali ilikuwa Imekulemea inaondoka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkate na kwa ajili ya mwili na damu. Mtakatifu wa mbinguni, tunaitakasa kwa mamlaka yako na ninaibadilisha ikuwe mwili wa Yesu na damu ya Yesu. Na nena uhai wa neno lako na nena uhai wa Roho Mtakatifu. Kuanzia saa hii Bwana, ibadilishwe na ikuwe na nguvu tunapoenda kuitumia katika miili yetu, ikawa ya kuleta revival, ikawa ya kuleta restoration, ikawa ya kuleta baraka, ikawa ya kuleta uponyaji. Hatuipokei kama mkate na damu ya kawaida, bali tunaipokea kama mwili wa Kristo ambao ulipeana kwa ajili yetu. Naitakaza na nimeibariki kwa jina la Yesu, nimeomba na kubariki. Amen. Tutaanza na mwili wa Yesu. Kwa hivyo shike na right hand, right hand, right hand. For I have received from the Lord what I also delivered to you, that the Lord Jesus on the night when he was betrayed took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this in remembrance of me." Let us take it together in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. In the same way also, he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. To do this as often as you drink it in remembrance of me." Let us drink together in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ila damu yake Yesu.
Shina, tuimbe hiyo wimbo sisi wote pamoja. Dhambi zangu kuziosha,
Kutumaini sina.
Ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Damu yake na sadaka. Tegemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Na nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivishwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwako Yesu tunasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Baba, tunakushukuru, tunakupa heshima kwa ajili ya nafasi umetupa kusongea meza yako. Tuna imani na wewe kana kwamba zile hali zote zilikuwa zimetulemea, vita ambazo zilikuwa zimeachiliwa kwetu kupitia kusongea meza ya Bwana zimeondoka. Tuna imani na mwili wako na damu yako Yesu. Asante Mfalme, sababu minyororo imekatika na umeweka uponyaji na uhai, furaha na amani katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya milango zimefunguliwa mpya katika anga zetu. Asante sababu hatutashindwa tena, lakini sisi tutakuwa zaidi wa washindi. Kwa utukufu wa jina lako tumeomba na tumeshukuru. Asante kwa ajili